Teddy, presi ya makocha haitakuwepo. Kocha mkuu hayupo, amekuja kocha msaidizi.
Imeanza kuzoom sasa.
Bado hatujaanza. Ndio tunataka tuanze sasa hivi hapa kuingia uwanjani.
Bado unaweza kuamini hiyo kamera haizoom, hiyo lenzi haizoom, ila ikipiga picha ukija kuizoom inatoka hivyo hivyo.
Poa. Poa. Betri ya kiba. Betri ya mwambie betri ya nani ya kamera.
Sio ya kibu.
Ya kamera. Anaweza kapata eti betri ya kiba iko wapi?
Yake kamili anaitwa jina lake kamili anaitwa Agostino Cristovao Paciencia also known as Mabululu. Huyu ni raia wa nchi ya Angola, lakini pia ameonekana kuwa ni furaha. Unaona wachezaji wenzake na kocha wakimfurahia huyu kwenye mashindano ya AFCON yaliyomalizika katika ardhi ya Ivory Coast, ardhi ya Didier Drogba. Mwamba alipiga goli 3 kwenye mashindano akiwa na timu yake ya taifa ya Angola. Huyu ndiye Mabululu ambaye amekuwa mashuhuri sana, ambaye anakipiga kwenye klabu hii. Lakini Mabululu si mtu wa mchezo mchezo, kwa sababu amepita vilabu vingi kabla kuja hapa Al Ahly Tripoli. Ndio yule unamuona hapo ambaye anatajwa sana kama alikuwa msumbufu, lakini ukweli ulio wazi kabisa hatulisahau jina la Hamza pamoja na Che Fondoh Malone ambao walimweka mfukoni tena mfuko wa shati na kuondoka nao. Sasa ni muda ambao unaona wakisambaa wachezaji pamoja na benchi la ufundi wakiwa na furaha, wanacheka na vitu vinavyofanana hivyo, lakini ukweli ni kwamba wanatakiwa wajue kesho wana shughuli kubwa isiyokuwa ya kawaida pale mnyama Simba atakapokuwa anatafuta nafasi yako kwenda hatua ya makundi kwenye miaka hii ya sasa. Klabu ya Simba tayari imemaliza mazoezi yake, lakini pia tayari imemaliza mkutano wa waandishi wa habari na kuzungumza mengi. Shabalala pamoja na kocha mkuu Fadlu Davids wako tayari kwa vita na wamewaita mashabiki wa klabu ya Simba waje wasio na wasiwasi hata kidogo. Bwana Mabululu nimekuambia yeye binafsi amezaliwa mwaka 92, ana miaka 32. Amezaliwa pale Luanda, Angola, lakini amechezea klabu kama Al Ittihad, amecheza Santos FC, Kabuscorp, Progresso, Petro de Luanda ya kwao Luanda, ya Angola, lakini Record de Libolo, lakini Petro de Luanda akacheza tena Inter Club, ASA, Domant FC, Pierre de Agosto na Al Ittihad, na sasa anafinya Al Ahly Tripoli. Angalia mambo yanafanywa hayo, hiyo ni control, namna ambavyo wanavyotafuta wanashangilia. Hilo ni goli ile unaweza kusema kwamba limefungwa. Wanaonekana hawa hawana wasiwasi. Wanaonekana wamejiandaa kisaikolojia sana, na unaweza kuona wako ugenini, lakini hawaonyeshi unyonge wa kupitiliza. Na hiyo ni ishara kwamba wapo tayari kwa mapambano, lakini ikumbukwe kwamba mchezo wa kwanza ulikuwa na mazonge mengi. Mashabiki wa klabu yao hawakufurahishwa na matokeo ya kutoka sare na mnyama Simba, hali iliyopelekea kwamba wakaingia uwanjani na kuleta tafrani kidogo, lakini kizuri ni kwamba wanakwenda kwenye mchezo wa marejeano, mchezo ambao utakwenda kuamua hatima yao. Mabululu nimeshakupa story yake, na Mabululu nimeshakwambia kwamba atakutana na Che Fondoh Malone, lakini pia atakwenda kukutana pia na Hamza. Unaweza kushuhudia namna ambavyo mazoezi haya ya utimamu wa mwili wanapasha misuli joto.
Kabla ya kuanza mazoezi kabisa. Hii ni timu kutoka nchini Libya na hii ndio klabu kubwa katika nchi ya Libya, lakini pia katika mji ule wa Tripoli, nchi ambayo imepata kuongozwa na aliyekuwa mtawala wao wa muda mrefu Muammar Gaddafi ambaye tayari amepoteza umauti. Ukiangalia kundi la kwanza wanafanya hicho wanachokifanya, kundi la pili pia wanafanya kitu kingine, lakini ukiangalia kwa umakini sana yupo mchezaji kutoka nchini Rwanda kwenye kikosi hichi ambaye ana kinywele kimoja. Ukimtizama kwa makini ni sehemu ya mabeki ambao walicheza vizuri sana mchezo wa kwanza. Raia wa Rwanda yuko pale. Huyu ni ndugu yake kabisa Haruna Niyonzima, ana kinywele kimoja na aliupiga mwingi pia kwenye mchezo wa Rwanda dhidi ya Nigeria katika kuwania kufuzu AFCON ya 2025 kule nchini Morocco. Story ya Mabululu inaendelea kama ifuatavyo. Huyu kesho bwana ajue atauonja moto ambao tayari Modeste alishauonja hapa hapa akija na National Rally, lakini pia Percy Tau alishawahi kuonja moto wa mnyama Simba kwenye ardhi hii pale Shabalala alipoamua kumweka mfukoni na kuondoka naye kwenda naye mtaani kwao huko kwenda kuzungumza naye vitu vingi sana. Lakini pia Simba haijawahi kukoma kuwadhibiti wachezaji wakubwa katika historia ya klabu ya Simba. Wameshamzuia Hossam Hassan akija hapa akiwa star wa timu ya taifa ya Misri wakati ule, lakini pia akiwa star wa taifa wa klabu yake ya National Al alikuja hapa na bado Simba waliruka nao hapa. Wameshakuja AS Vita hapa wakiwa kwenye ubora wao, lakini pia safari iliwakuta akiwa katika ardhi hii ya Benjamin Mkapa anakuwa ni kiumbe mwingine kabisa. Mnyama Simba anatafuta nafasi yake kwenda shirikisho makundi kama ambavyo wamedhamiria kwa dhati. Wao wanasema mchezo huu ni zaidi uhai wa mtu. Ukiweza kusikia hivyo unaweza kuelewa ni kwa namna gani inawezekana mchezo huu ukawa ni mkubwa sana. Ukiangalia kwa ukaribu wachezaji wa Al Ahly Tripoli ni kama wajanja, ni kama waonyeshi siri zao kwa waandishi wa habari. Wanafanya mazoezi ya kawaida sana ya kuweka tu mwili moto ili sisi tumalize dakika zetu tuondoke. Nafikiri ndio wataanza siri zao. Huyo ni sehemu ya golikipa wa timu ya Al Ahly Tripoli, lakini golikipa aliyedaka mchezo ni yule pale, huyo nambari 13 ndio golikipa aliyedaka mchezo wa kwanza, na ndo huyo taratibu kwa mujibu anasogea kwenye eneo lake la kwenda kupasha misuli joto. Al Ahly Tripoli walitoa mchezo mzuri na bora sana kwenye ardhi ya kwao, lakini ulichafuliwa na vurugu zilizotokea, na inasemwa golikipa wa klabu ya Simba Aishi Salum Manula alikutana na kashikashi zao kwa kuwa yeye alikuwa jukwani, hakuwa sehemu ya mchezo waliokuwa wanaanza kikosi cha mchezo ule. Hivyo tumeshuhudia Al Ahly Tripoli wamekuja na watu wenye misuli shaba, mazungumzo mabaunsa ama watu wenye miraba minne au wale wafanya mazoezi kama maalum kama walinzi binafsi ama security, kwenye namna ya kutafuta kujiweka sawasawa na kujaribu kuepuka labda kama kutakuwa na rabsha yoyote kutoka kwa wenyeji wao klabu ya Simba. Lakini tuambie tu hapa amekuja National Rally hakufanyiwa fujo, ameshakuja hapa TP Mazembe hakufanyiwa fujo. Zimeshakuja klabu kubwa kwenye ardhi hii ya Tanzania na zikufanyiwa fujo yoyote na mashabiki wa klabu zetu kubwa za nchi, Simba, Yanga na nyinginezo. Hivyo hata wao wanatakiwa waje, ila fujo isiyoumiza watakutana kwenye pichi pale ambako klabu ya Simba watakuwa wanaamua ubaya ubwela. Wanamwaga mboga wanakula ugali. Yani kesho Simba hapa Waarabu wakimwaga mboga, Simba wanakula ugali. Hakuna kutupa ugali wakati unajua kwenye mazingira magumu. Simba nitakuweka historia kuwa klabu ya kwanza kwenye ukanda wa CECAFA kwenda hatua ya makundi takribani mara 5 mtawalia kwenye mashindano yote, ukichanganya klabu bingwa barani Afrika pamoja na shirikisho huku barani Afrika. Si mara ya kwanza mnyama Simba kuwa kwenye mazingira kama haya na akafanya vyema sana. Hivyo bado matumaini ni makubwa kwa Watanzania, lakini pia kwa wapenzi wa klabu ya Simba, wanachama wakiongozwa na tajiri kijana barani Afrika Mohamed Mo Dewji ambaye tayari amefanya ubaya mwingi sana huko kwenye mitandao ya kijamii. Tayari taarifa ni kwamba Elia yupo Dar es Salaam, Elia Mpanzu yupo Tanzania, Elia Mpanzu yupo Kariakoo, Elia Mpanzu yuko hoteli moja nyota 5 anakula kiyoyozi akiwa anajiandaa kuwa sehemu ya kikosi cha klabu ya Simba. Endapo tu Simba atakwenda hatua makundi, wanapata nafasi ya kuongeza wachezaji kimataifa, hivyo wanayo nafasi na tetesi zimekuwa ni kubwa sana. Hivyo Mabululu ajue kwamba atakutana na vyuma vya Simba ambavyo tayari vimedhamiria ubaya. Shabalala amesema wazi kwamba mchezo huu kwao ni mchezo wa mwisho wa maisha yao ya msimu huu, kwamba ni mchezo wa msimu. Ukisikia mchezaji na nahodha mwandamizi kwenye kikosi cha klabu ya Simba anatamka maneno mazito namna hiyo, inatafasiri kwamba Mabululu atakuwa wa bulubulu, manake klabu ya Simba watafanya unyambilisi mbaya sana. Mavala yuko hapa, lakini pia Rafael Junior yuko hapa. Hivyo kesho ndo kesho, asemaye kesho kutwa ni mrongo.
Na kizuri ni kwamba National Al Ahly tayari washaingia ubaridi, wamekimbia press na waandishi wa habari, tafasiri wanajishtukia, wana wasiwasi mkubwa na kile ambacho kitawatokea katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Ukweli ni kwamba Watanzania tunaitaka hatua ya makundi kwa klabu ya Simba barani Afrika dhidi ya CBE kule visiwani Zanzibar, lakini pia klabu ya Simba wao watakuwa katika dimba la Benjamin Mkapa kuitafuta hatua ya makundi dhidi ya Al Ahly Tripoli kutoka nchini Libya. Hapa ndipo ambapo pamepakwa rangi zote za Simba na Yanga, mkaango utakuwepo hapa, wanyama wase. Hivyo ndivyo hali ilivyo. Mtizame Mavala, mzee mtu ubadi kabisa, ubaya kabisa, ubaya.